Justo Salimu Mfinanga ni mwenyekiti wa kamati ya fedha na mipango ruti ya Morombo. Kero nyingine niongelee eneo hili lila askari. Mimi naweza nikasema kuna mahali wanawafeva kidogo hawa jamaa wa bajaji. Mfano kwa wadau wangu pale wa Morombo, pale kuna dampo, hauruhusiwi kupakia. Ukikutwa tu, na ni kweli ni eneo hatarishi, hata sisi tunakubali, ni sawa. Unaandikiwa na lock up. Ukimkuta askari mwenye roho nzuri atakuandikia tu akuache ukalipe fine. Ila bajaji zina kituo pale, zinajipanga mstari, wala hawagusi. Mimi nishakuandikiwa, nimekwisha kuandikiwa pale. Askari kaja akani block kwa mbele, akaniandikia bajaji, lakini ziko kama 10 20, wala hawagusi. Sasa hebu hii mamlaka ifike mahali watu watende haki.
Mimi kero yangu ni hawa bajaji. Hawa bajaji kweli wamekuwa kero kubwa mno. Hawa bajaji hata kwenye ruti yangu wameingia, ruti ya Kisongo. Sio ruti moja tu. Sasa kwenye ruti yangu nao wameshaingia, sumu inaingia kwenye ruti yangu. Sasa wameshaanza kuwa ni kero, kwa sababu wana watu wanaowategemea nyuma yao, na sio wengine, ni viongozi wakubwa. Wapo, tuko nao barabarani, wanasema nyinyi watu wa daladala hamtufanyi kitu chochote kile, kwa sababu tunao watu tunaowategemea nyuma na tunawachangishia fedha, tunawapelekea. Viongozi wapo. Hawa viongozi wanakula kwenye bajaji, ndio maana wana kiburi, ndio maana inashindikana kuwatoa.
Maneno yamekuwa mengi na nafikiri sisi kama itakupendeza kwenye kikao chetu cha mwisho ambacho tunasema utafanya mahitimisho tutakapokutana na wenzetu wa bajaji, umuite huyu bwana aje hapa, Mheshimiwa mbunge wetu wa Arusha mjini. Maneno yamekuwa mengi, fununu zinazidi kuendelea, na nadhani sisi wote ni wa kwake, watu wa bajaji ni wa kwake na wadaladala ni wa kwake. Kwa hiyo tunaanza kuchukiana sisi wenyewe kuhusiana na mbunge wetu. Kwa hiyo tunaomba ufanye kila linalowezekana mbunge wetu aje atuthibitishie haya au ayakanushe haya, na kama anazo, kama ni kati ya zile 350 basi zibaki hizo hizo tujue moja, ila hizi ambazo sio za kwake zihamishiwe sehemu nyingine na wabunge wengine wazipokee huko. Asante sana.
Katibu ndio amepasua jibu vizuri sana. Nyinyi wengine wote mmeogopa. Huo ndio ukweli. Na alipeleka hoja bungeni ya kupunguzia bajaji faini ziwe shilingi 10,000, daladala zibaki 30. Huo ndio ukweli, kwa sababu kama alikuwa yuko na sisi basi na daladala zingekuwa 10,000 faini, lakini daladala inapigwa 30, bajaji 10. Inatuumiza sana.
Rais aliagiza wamachinga watolewe wakapangwe sehemu salama, lakini alionyesha mbavu zake na kushindana mpaka mitaji ya wenye maduka ikawa inakwenda chini. Mtu huyo amegundulika, lakini hana alipopelekwa, alikimbilia kwenye siasa, na kwenye siasa ni mahali pa uongo, na anatengeneza uongo mbaya zaidi. Wakuu wa wilaya, mama yangu Sophia Mjema, tulishiriki hili jambo tukafanya kwa pamoja kufungua barabara zile ambazo ulituachia kwenda mbele zaidi, lakini yeye amesema hapana, na kweli imekuwa hapana mpaka sasa.
Mbunge naye binadamu, ana vionjo vyake vya kibinadamu. Ndio maana mambo haya ya jamii waga naepuka mambo ya kujifanyia mwenyewe tu. Ndio maana hata juzi juzi ningeweza tu kusema hao wamefanya hivi, ngojea. Mimi ningeenda kuchukua kule jeshini, tuna mabasi zaidi ya 100. Ningeweza hata kuyajaza mafuta bure nikabebesha watu tu. Lakini je, hilo ni suluhisho la kudumu? Haiwezi. Sasa mtu mwenye hekima hujiingizi kwenye mambo ya mpito. Na mimi niwaambie, yanitokea wakati huo nifanye biashara ya daladala zaidi ya miaka 30 sasa.
Kwa nafasi yangu siwezi kuwa na bajaji wala daladala kwenye mkoa huu, na sina kwa sababu tu kuondoa mgongano wa maslahi tu. Nikishakuwa na bajaji hapa, wa daladala haki ataipata wapi? Nikishakuwa na daladala hapa, wa bajaji haki ataipata wapi? Kwa hiyo mimi hapa nitatafuta haki na amani ya watu wa daladala na watu wa bajaji na wananchi wa Arusha. Kwa hiyo mimi niwaombe ndugu zangu, wala si tumepanga mpaka Ijumaa ratiba hii ya vikao tunaimaliza na tutaongea na wote tutakuwepo, na wale kesho watakuja tutawasikiliza, lakini lazima tutatoa mwelekeo ambao una mustakabali mzuri na tija kwa kila mmoja wetu, kwa sababu kila mmoja ni mwana Arusha na ana haki hapa Arusha. Ila lazima tuweke utaratibu. Na mimi niombe mwakilishi wa RPC, ni marufuku kwa kuanzia, kabla hatujamaliza mijadala yetu hii ya wadau wote, ni marufuku kwenye vyombo vya usafiri kuwa na silaha. Ni marufuku. Na tutakapopita kwenye bajaji tukakuta panga, tukakuta sime, kwenye daladala tukakuta panga, tukakuta sime, hata leseni hiyo tunafuta.